Hakuna cha mwanajeshi hapa, hatukimbii tena, wote ndo tunakaa hapa hapa tunalala.
Wanataka waje wanajeshi tupigane hapa, tupigane.
Wanajeshi wakuje basi.
Gedi!
Tuanze kusoma hapa hapa. Mimi hata siumii najua.
Runje, unalizungumziaje hili swala la ajali barabarani na wanafunzi wa chuoni?
Mkurugenzi angekuja tu.
Hili swala limekuwa na linasumbua sana kwa sababu mara nyingi tunaona vijana wanakufa hapa, karibia vijana kama wanne wamekufa.
Yaani msiba wa mwenzetu haujaisha, ajali nyingine inafuata. Msiba haujaisha, ajali nyingine inafuata.
Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu bana, tupo leo maeneo ya DUCE, sehemu ambapo ajali imepatikana. Ya, inasemekana kuwa ni mwanafunzi wa pili sasa amepata ajali bana. Tupo na baadhi ya mashuhuda wa hiyo ajali bana, tunaweza kumuuza hapa kidogo. Kuna mawili matatu anaweza akatuambia ilikuwa kwaje na nini kinachoendelea hapa. Aisee, mambo vipi?
Salama kama kawaida.
Fresh, mambo yanaenda?
Ile ile blaza.
Uko poa?
Niko good kabisa.
Harakati vipi?
Fresh.
E bana, wewe ni miongoni mwa watu walioshuhudia ajali iliyotokea hapa DUCE. Vipi, unaweza kuelezea ilivyokuwa kidogo?
Ajali jinsi ilivyotokea kwamba inaonekana yule mwanafunzi alikuwa anavuka barabara. Baada ya kuvuka barabara anatokea DUCE anaingia mtaani. Na yule boda boda alikuwa anatokea maeneo ya Keko anaenda JKT. Unaona eh? Hasa katika kuvuka sasa yule mwanafunzi akawa amechelewa na yule boda boda alikuwa speed. Akamkwatua boda boda akaenda akagonga vile vitofali kaanguka chini. Baada ya kuanguka chini watu wakakimbilia pale wakampa msaada, boda boda akabeba akamnyanyua, kwa sababu alivyoanguka alianguka na ile pikipiki yake akaweza ikawa imemwangukia mguu. Unaona?
Kati ya bodaboda na mwanafunzi ni nani aliyeumia sana?
Naona aliyeumia sana ni bodaboda, kwa sababu bodaboda hakuweza kunyanyuka peke yake, waliweza watu kumpa msaada wa kumnyanyua pale na pikipiki yake. Baada ya kunyanyuka akawa anatembea anachechemea chechemea.
Tumeona kuna baadhi ya visiki, mawe yamewekwa barabarani. Shida ni nini?
Changamoto iliyoonekana pale baada ya kutokea saa ile ajali kwamba wanafunzi waliweza kuraizi na kuja kuweka hayo matofali, mawe, kuziba barabara ili isiweze kutumika, kwa sababu ukiangalia imekuwa kama ni muda sasa matukio haya yanajirudia rudia. Maana ametokea ajali ya mara ya kwanza, ikaja ikatokea ajali ya mara ya pili. Kwa hiyo ndo wanafunzi baada ya kutokea hii ajali wakaamua wachukue hatua hiyo sasa ili wazibe barabara kama
Lakini yule bodaboda hawakuweza kumdhuru.
bodaboda hakumzuru kwa sababu wanafunzi walikuwa ndani kipindi hicho. Kwa hiyo
Na hii ni ajali ya mara ngapi hapa ikitokea?
hii ni ajali ya mara tatu.
Mara tatu. Na kuna mmoja labda ambaye ameweza kupoteza maisha au wote wamepona kabisa?
Ajali ya kwanza ilitokea, alipata ajali mbaya, aliumia vibaya sana, lakini kwa bahati nzuri akapelekwa hospitali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaendelea vizuri. Lakini aliyepata ajali ya mara ya pili ile ndo ikaonekana akapata changamoto kwa bahati mbaya akaweza kupoteza maisha. Na huyu hatujui kwamba maendeleo yake yanaendeleaje hasa iliyotokea leo hii.
Bana mtazamaji, tutaendelea kutafuta baadhi ya mashuhuda wa hii ajali, tutakujuza nini kinachoendelea maeneo ya hapa DUCE. DUCE ni tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ipo maeneo ya Taifa hapa. Endelea kwa pamoja nasi, asante. Kuna ajali kubwa sana imetokea hapa mitaa ya DUCE kama unavyoona hali ilivyo. Ya mawe, visiki mbalimbali vimewekwa barabarani. Ukiangalia upande wa pili kule kuna visiki viliwekwa barabarani bana, watu wakamezuia njia. Hii ni kutokana na ajali iliyotokea leo. Kuna mwanafunzi amegongwa hapo maeneo ya DUCE bana. Ya, huyu ni mtu wa pili sasa tunaripoti hizi habari. Okay. Endelea kuangalia jinsi hali ilivyo mpaka hivi sasa hapa maeneo ya DUCE. Hivi ndivyo hali ilivyo bana. Hii ni maeneo ya DUCE, kama mtu fahamu ni nyuma kidogo ya uwanja wa Taifa DUCE. Wanapaita, wengine wanafahamu kama Chang'ombe, ya ila wapo wanaofahamu kama DUCE, karibu na uwanja wa Taifa bana. Hali si shwari kulingana na hali ilivyo mpaka hivi sasa. Endelea kufuatilia, sisi tutakujuza na kuhabarisha nini kinachoendelea, lakini kubwa zaidi ni hali mbaya iliyopo maeneo haya. Hali sio nzuri, hali ni mbaya mbaya sana. Kama unavyoona walinzi ndio hao wapo barabarani, kazi yao ni kuzuia magari, kusimamisha, kusaidia usaidizi waweza kupita tu barabarani, kwa sababu ukiangalia barabara yenyewe haina zebra. Ni vigumu sana mtu kuelewa kwamba inatakiwa nisimame au nifanyeje. Haina taa. Ya, ni vigumu kumdirect mtu kwamba hapa nifanye nini. Tunafahamu sheria zinaruhusu vipi. Kwa hiyo imekuwa shida sana kwa maskari. Angalia wanapoteseka, wanapohangaika barabarani kuweza kusimamisha watu mbalimbali kuweza kupita.
Kuna ajali kubwa sana imetokea hapa mitaa ya DUCE kama unavyoona hali ilivyo ya mawe, visiki mbalimbali vimewekwa barabarani. Ukiangalia upande wa pili kule kuna visiki viliwekwa barabarani bana, watu wakamezuia njia. Hii ni kutokana na ajali iliyotokea leo. Kuna mwanafunzi amegongwa hapa maeneo ya DUCE bana. Ya, huyu ni mtu wa pili sasa tunaripoti hizi habari. Okay. Endelea kuangalia jinsi hali ilivyo mpaka hivi sasa hapa maeneo ya DUCE. Hivi ndivyo hali ilivyo bana. Hii ni maeneo ya DUCE, kama mtu fahamu ni nyuma kidogo ya uwanja wa taifa DUCE. Wanapaita wengine wanafahamu kama Chang'ombe, ya ila wapo wanaofahamu kama DUCE, karibu na uwanja wa taifa bana. Hali si shwari kulingana na hali ilivyo mpaka hivi sasa. Endelea kufuatilia, sisi tutakujuza na kuhabarisha nini kinachoendelea, lakini kubwa zaidi ni hali mbaya iliyopo maeneo haya. Hali sio nzuri, hali ni mbaya mbaya sana. Kama unavyoona walinzi ndio hao wapo barabarani, kazi yao ni kuzuia magari, kusimamisha, kusaidia usaidizi waweza kupita tu barabarani, kwa sababu ukiangalia barabara yenyewe haina zebra. Ni vigumu sana mtu kuelewa kwamba inatakiwa nisimame au nifanyeje. Haina taa. Ya, ni vigumu kumdirect mtu kwamba hapa nifanye nini. Tunafahamu sheria zinaruhusu vipi. Kwa hiyo imekuwa shida sana kwa maskari. Angalia wanapoteseka, wanapohangaika barabarani kuweza kusimamisha watu mbalimbali kuweza kupita.